Wendo kimbilio, mina kuomba Mungu nipate japo leo, minashusha kilio, mina kuomba Mungu nipate japo leo. Maana sipaoni ninapokosea kosea.
Mi hata sijui, maana nilikunywa bia mbili tu, lakini kama kuna kitu yanaekea, maana macho yangu yalikuwa mazito na nikahisi kizunguzungu na nikapitiwa na usingizi ghafla.
Ah. Sasa nimeelewa kitu. Ila usijali. Kwa kuwa upo na mfano na mfano yuko na Rose, hakuna kitakachoharibika. Penda sana Rose. Ah, na nikwambie kitu. Hakuna zaidi yako.
Hata mi pia hakuna zaidi yako.
Hey. Oya wewe, unajiita askari wa warembo. Nilikuwa mguu unakuja kwako ujue.
Kwani vipi nifanyaje?
Usijifanye vipi wala nini? Unajua yote mliyofanya. Tena mnajua vizuri ujue. Eh? Yule mfano nyinyi mmemfanya nini?
Mfana?
Wewe usifanye mjui ujue. Tena nisikize kwa makini. Usifanye mjui. Nataka nijue nyinyi mfano mmemfanya nini? Na msitaki kujichukua hapa kijijini nyinyi ndo mambo ujue. Sio mnaelewana?
Mimi mfana sijafanya.
Wewe usitaki kujifanya mfano mmemfanya nini ujue?
Sikiliza kwanza, subiri.
Nisikize nini? Nisikize nini? Wewe nisikize nini?
Subiri kwanza brother, subiri.
Sikiza nikwambieni. Kwa hicho mlichokifanya ambacho mnataka kujichukua hapa kijijini nyinyi ndo kwa mwamba wakati mnajua mazingira yote mnayofanya.
Nisikilize brother.
Sio nisikize nini? Ila sasa kwa huu mchezo mnataka kuendelea, mnataka kunitafuta laloni, ila nitawaonesha. Na nataka unitajie nani na nani mliofanya kumfanya kitu kile kibaya mfano nani na nani.
Mimi issue tu nilimpa Mpemba ila mimi sijafanya mimi.
Kwa hiyo nataka kujichukulia hapa wewe ndio mtoa issue kwa kuyafanya watoto watu akija hapa kwamba mazingira yote kwa wanachukulia mwamba au sio baraka. Sikiza sana niwaambie, kwa hiki mnachokifanya, yani hapa mlianza maana yake ndio nditwela, picha linakuja. Wapumbavu. Yaani hapa natoka hapa mnaenda kumtetemesha mtoto watu, mnamfanya vitu vibaya. Ila sasa subiri kuonesheni wapumbavu.
Oh, mina kuomba Mungu nipate japo leo. Maana sipaoni ninapokosea kosea. Tumaini moyoni limeshapotea potea, maana
Dogo vipi? Mbona tunasituana vipi?
Kaka Malki.
Maliki amefanya nini?
Malki mimi kanambia kila nani ambao amempiga nani mfana.
Kwa hiyo Maliki yuko wapi?
Malki kanikuta kule mimi na kanipigia hadi simu.
Basi sawa, nimekuelewa. Niko ndani kidogo.
penzi fasihi kisha zali kitenzi. Mungu.
Amna, ni kawaida tu, kwa sababu kikubwa zaidi hapa mimi ninachomshukuru yule brother alonipa msaada wa kukaa hapa dukani. Kwa sababu kwa upande wangu mimi amenisaidia sana sana, kwa sababu mimi nilikuwa sijui wapi nitafikia, sijui wapi nitalala, wapi nitaanzia, wapi nitamalizia, nilikuwa sijui. Na kibaya zaidi nilipokuwa tunaelekea sina hata mia. Angalau labda ningepata nafasi hata ya kupata tu nauli tu ningerudi hata nyumbani, lakini nilikuwa sina chochote. Yaani kiufupi ndugu yangu James amenifanyia mambo ambayo sio mazuri sana. Ila mimi nimesamehe. Nimemsamehe.
Mfano, umenisamehe? Hivi umesahau upande kanifanyia nini mimi yule? Ungechelewa kingenikuta mi nini?
Sikiza Rose nikwambie. Wanadamu hatupo hivyo. Wahenga wanasemaje? Aanzaye ubaya, we maliza na wema. Ndio maisha yalivyo. Na anayekushinda kwenye kuongea, we mshinde katika kunyamaza. Hiyo ndio kiboko yao. Sijui umenielewa hapo. Na isitoshe kwa upande wako, mbona hawajakufanyia kitu chochote? Eh? Mfano nilikuwepo eneo hilo na nimewahi. Wewe hujapenda?
Nimependa.
Sasa je, tunasahau tu. Wale walikuwa hawajielewi tu. Ni stage tu za ujana.
Mimi na imani ataacha.
Sawa.
Iko hivyo. Kwa hiyo usiwaze kama unakuwa unakuja, si utakuwa unakuja kila siku.
Nitakuwa nakuja mara kwa mara mpaka utanichoka.
Wewe njoo tu, usiogope kwa sababu sidhani kama yule kaka atakasirika. Hatakasirika.
Na sija kanitimua hapa.
Hamna, hamna.
James, wewe snitch. Kwa nini umenichoma wakati unajua kabisa nilikuwa napambania furaha yako?
Mzulu, mimi nilimfukuza Mfana pale nyumbani kwangu. Baada ya kumfukuza Mfana, Mbiki aliamua kumchukua na kwenda kuishi nyumbani kwake kama ndugu yake au kama familia yake. Licha ya hilo sasa, ameamua kumtoa Maliki, akatafuta watu walompiga Mfana. Sasa mimi hapo kwa kosa langu liko wapi?
Hilo tatizo. Alafu sikia, kuanzia leo hii kaa mbali na mimi. Na alafu unajua kabisa nataka kuoa, sitaki uniingize kwenye matatizo.
Mzulu, wewe ndo chanzo, kwa sababu matatizo yote ambayo yalikuwa yanaendelea, mimi nilikuwa nakufuata kuja kushirikisha, lakini ulivyokuwa na mawazo ya kijinga ya kipumbavu, ulikuwa unishauri ujinga, nikafanya ujinga, nimefanya ujinga, leo hii unaweza kunikataa. Wewe ndo chanzo cha matatizo.
Acha uongo. Wewe ndio ulikuwa unakuja kwangu nikupe ushauri, na halafu umemfukuza hadi ndugu yako aondoke kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo bibi Mzulu, umenikataa au?
Sio kama nakukataa, nishakukataa. Sitaki unishirikishe kwa jambo lolote. Ondoka, ondoka.
Fresh.
Vipi maendeleo kuhusu ndugu yako James? Kwa sababu James alikuja kuniomba ushauri nyumbani kuhusu ndugu yake. Lakini mpaka hivi sasa sijamuona tena mpaka hivi leo unavyozungumza.
James na mimi alikuja nyumbani, alikuja kuniomba ushauri, nilimkubalia, nilipambana, ila mwisho wa siku James alichonifanyia sio kitu kizuri kabisa, yaani kanichoma.
Ilikuwaje tena?
Kuhusu masuala yale yale
Haya ambaye alioniambia mimi kuhusu yule jamaa yake.
ndo hayo hayo, nimejitahidi, nimepambana kwa uwezo wangu wote, lakini mwisho wa siku kanichoma.
Yaani unajua mimi toka alivyokuja kuomba ushauri sijamuona tena mpaka leo unavyozungumza. James mimi sijaonana naye. Nikajua labda yameisha. Kumbe kuna lingine tena limejitokeza.
Na hata sasa hivi ninavyokuambia, James nimemkataa. Yaani nimemwambia kabisa hata nyumbani kwangu asije.
No. Hiyo balaa ndugu yangu.
Nimemwambia kaa mbali na mimi. Yaani sipo naye tena, nishankataa kata kata. Na wewe nakupa ushauri tu, mkatae, sio kwa kuwa naye yule tena yule.
Ndugu yangu, mimi bwana nashukuru kwa hilo. Tena nimekuelewa. Maana mimi nilijua ni mtu wa maana na muhimu, kumbe mimi nilikuwa miko hayo. Sawa bwana ndugu yangu, mimi nashukuru kwa hilo.
Da sawa, yule mpumbavu yani. Yaani sio mtu wa maana kabisa yani. Mimi nishanitenga kabisa kiufupi. Nimemwambia hata kwangu asikanyage.
No. Basi sawa ndugu yangu, mimi naenda kuangalia njonjo kimara moja hapo bwana, maana yake si unalijua bwana. Nyumbani yenyewe sina mtu. Mimi mwenyewe tu kulifanya mazingira kidogo nije kupata riziki kidogo nyumbani.
Nangu neno la njonjo umenikumbusha mbali. Nyamatanga Rufiji.
Bwana we.
Ukisikia njonjo, samaki nienda kununua barabarani na kuja na kula na ugali yani.
Hapa soko niko tuje kuna vidaga gani zaidi ya njonjo?
Njonjo.
Yaani Mpemba na mtu akitia na story nawe kidogo tu tayari unaanzisha vibomu.
Kwa hiyo mwanangu leo wanipinga.
Mimi sikupingi wewe familia, ila mimi hapa 2000 sina, 2000 sina ndugu wangu sure. Ningekuwa nao ningekupea.
Ungesaki.
Ningekuwa ndugu yangu Mpemba, mbona kwa dhaifu dhaifu. 2000 sina mwanangu, kwa nani ningekugea?
Mwanangu unajua wabisa moyo wazingua. Tena wazingua kabisa. 2000 we unayo ila mi hutaki kunipa.
Hamna, wewe sikilizia. Mimi naweza hata baadaye kuna mchongo wangu kitiki nitakukinda, lakini hapa sasa hivi mimi hapa 2000 sina kweli. 2000 sina bwana Mpemba bwana.
Ah? Wanipanga. Maliki. Mboni wakuja na huyo mshamba hapa?
Sikiza nikwambie Mpemba. Sema mwanangu umefeli. Yaani hapa mimi nimekuja kukusomea yeye kesi ujue mwanangu. Sio umeelewa? Yaani kwa nini mmemkamata mchizi na mmepiga?
Maliki.
Naona waanza kunipandishia sauti Maliki. Wanijua Mpemba nikilianzisha segere langu hapa aliishi.
Sikiza nikwambie Mpemba. Sina maana kwamba mimi nimekupandishia ujue. Sasa mwanangu umeferi. Umeelewa? Hii familia mwanangu. Umesoma? Lakini mmemkamata, mmempiga. Yaani hata sijajua shida nini mwanangu. Eh? Na unajua kabisa hii familia mwanangu, yaani hii familia ndani kabisa mwanangu, afu mmemkamata mmefanya kitu kama hicho. Nini shida Mpemba mwanangu? Mimi siwezi kuja kwa wewe kukupandisha hilo ulichokifanya kiko fair Mpemba mwanangu ujue.
Unajua Maliki, nikwambie kitu kimoja. We ni ndugu yangu. Licha ya kuwa ndugu yangu, we ni familia. Alafu mimi nilikuwa sijui kama huyu ni familia.
Unajua hilo.
Kwa hili nisamee mie.
Ah, mimi najua kwamba umeteleza hilo. Ila Mpemba kwa hilo ulichokifanya mwanangu, da, sio fair. Yaani mwanangu huyu familia. Tena familia mwanangu. Kwa sababu yani alivyoniambia tu na mimi ndo kama nimekufuata, sijakufuata kwa ugomvi wala nini, ila tu nikija kukusomea kwamba da, haya mazingira mwanangu sio yani
Da, mwanangu nisamee mie.
baridi.
Nisamee mie kwa hili nimekosa.
Haina shida. Ila wewe nisikilize.
Maliki.
Ole wako ukamwambie Mbiki kwamba sisi tumekutana na Mpemba. Ole wako.
Sawa.
Sikiliza nikwambie, mimi check ujue. Ole wako kama Mbiki bwana, Marika amekutana na Mpemba. Oya babu. Oya Mpemba, sema fresh. Watu wenzetu. Zetu mwanangu.
Kumbe ni familia. Aka.
Mimi bwana mimi naondoka zangu bwana.
Waenda wapi Abisamu?
Vitisho na Malki bwana na koloma koloma sana bwana. Kile sio mbona sasa tu.
Ah, tuondoke sote basi.
Gengeni. James. We James we.
Karibu.
Mbona mnyonge hivyo? Sijakuzoea ukiwa hivyo.
Hamna kitu. Wewe sema tu nataka nini nikusaidie.
Kama kuna shida niambie, naweza kukusaidia.
Hamna chochote, ni amani tu. Wewe sema tu shida yako nikusaidie.
Basi sawa, nipe bamia za 300, kitunguu na ndimu.
Alafu samani baadaye nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena? Mbona kama unanitisha?
Hamna shida. Ni ya faragha tu, ni ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua simba akikosa nyama anakula hata majani.
Unamaanisha nini?
Hamna, ni amani tu.
Basi sawa, hiyo baadaye tutakutana vipi? Na namba zangu hauna.
Namba si.
Basi sawa, baadaye, bye.
Haya, karibu tena.
James, mbona sikuelewi?
Hamna kitu.
Nishajua shida yako. Shida yako nikusaidie kumpata Lozi, si ndio eti?
Lozi. Mi Lozi wa nini? Mi nipo naye Salonda. Lozi anapata nini hapa? Mimi nakupenda wewe.
Mungu. Makubwa. Umeanza lini tena kunipenda mimi?
Salonda, mimi kupenda wewe nimeanza kupenda tangu muda, sema tu nilichelewa.
Umechelewa. Ila shemeji yangu jamani.
Wewe. Mimi Lozi sio mtu wangu. Sema nilikuwa namtaka lakini ameshakula kona. Kwa hiyo mimi nimeamua kuachana naye na moyo wangu nimesha kwako wewe.
Ina nini Yaani unanipenda kweli?
Nakupenda kweli.
Basi sawa, hamna shida.
Kweli eh?
Ndio kweli. Au amini au?
Siamini kama umesema kweli kwa sababu nilikuwa nafikiria nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Ah, aisee jamani. Hizo mbona kama nilichelewa?
Umechelewa nini?
Ndio muda wako huu sasa.
Muda wangu
Ila inakuwaje kama Rosa akija kujua kama mimi nawe wapenzi?
hata akijua aweza kafanya kitu chochote, kwa sababu mimi hatujawahi kufanya kitu chochote na yeye.
Sawa. Ila nitamtambia mpaka ataelewa. Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea hapo naenda kwa fundi fuata nguo yangu. Kwa hiyo tunaweza tukafatana tukaenda kuachana hapo, naelekea jibu kwako, mimi naenda fuata nguo yangu pale kwa fundi.
Kwa hiyo vipi, nikubebe?
Unibebe tena jamani.
Sipendi penzi jipya.
Hata usijali, tunaweza tukafatana. Penzi jipya ndio, ila utanibeba siku nitakapokuja kwako.
Basi sawa, twende.
Shogangu, simama kwanza. Hailati shogangu, mimi kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani ko?
Hivi unamjua James?
Ndio si yule gengeni?
Ehe, ndo huyo huyo. James mimi majuzi ile kanifata. Kanitongoza.
He? Si shemeji yako yule?
Ndio shemeji yangu kwa Rozi, ila mimi mwenyewe nashangaa eti kaja kanitongoza na mwaga swaga. Yaani kwa hiyo sijui nimkubalie.
Mimi kama mimi nachokushauri, kama yule angekuwa huyo James kweli ana mapenzi ya dhati naye, kwa nini alianza kumfuata Rose afu akaja kukufuata hivyo? Unaona huyu anakupenda.
Ila Ilati, mnenda mbele na kurudi nyuma. Hivi ukimwangalia James pale gengeni kwake ana nyanya, vitunguu, sijui samaki. Unaonaje nikiwa naye labda anaweza kunihudumia vitu vidogo vidogo?
Mimi kama mimi ninachoona, huyu hajakupenda, labda kuna kitu tu anakitaka, basi akikipata iko kitu anachana naye.
Ushaanza mambo yako. Mimi namkubalia bwana, lolote na liwe.
Haya bwana, mimi langu jicho, mtajua na wenyewe, mkubaliane.
Yaani kiufupi nyumbani kwao hapafahamu, afahamu ndugu zake, afahamu wapi alipotokea.
Wenyewe.
Ah, karibu.
Asante. Mfano ndugu yangu.
Bye.
Safi, bata vipi?
Sawa vipi?
Swali kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Mfano ndugu yangu, mimi nimekufuata tuishi kama mwanzo. Nimeshajua makosa yangu kwamba mimi nimekosa sehemu gani, na ndio maana nikakaa nikasukuti nikaona mimi bwana nilichokifanya kwa ndugu yangu sio sahihi. Bora nimtafute tu yamalize. Je, wakinipigia simu kule nyumbani kumuulizia, mimi nitawajibu nini? Maana na licha ya yote niliyofanya, mimi kuja kugundua kabisa kwamba ule ni ujinga na ni akili za kitoto ambazo zilikuwa zinanipelekesha kuyafanya mambo ya kijinga kama yale. Umeona? Kwa hiyo naomba unisamehe ndugu yangu, turudi nyumbani tukaishi kama mwanzo.
Sikiliza nikwambie. Mfano, huyu nani bwana?
Kaka, kama nilivyokueleza awali, nilipofika ndani ya kijiji hiki nilikuja kwa ndugu yangu ambaye ni James, na kitu ambacho alikifanya ni kutelekeza na kuniacha bila kujali, bila kufikiria kwa wapi nitaishi. Na mimi ninachoshukuru kikubwa, kwa sababu sikuzulika, japokuwa nilipitia magumu mengi mpaka kufika hapa nilipo, na sikutegemea kama angekuja kunitelekeza ndugu yangu kama huyu. Kiufupi huyu ni ndugu yangu zaidi, Sababu kijiji kimoja na tumesoma wote. Na yeye ndo alinipa sababu ya mimi kuja huku. Sababu aliniambia wewe ukija hakuna shida aina yoyote, utafikia kwangu na kila kitu utakifanya kwangu. Ila nimeamini kauli isemayo kingulacho kipo kikuoni mwako. Ila mimi nimesimamia kwenye msimamo wangu ya kuwa akufanyiaye mabaya wewe mlipe mema. James ndugu yangu, nilishakusamehe muda sana.
Sawa, nalijua kama ushanisamehe, na ndio maana na mimi nikaamua kutafuta kwamba nikutafute pale popote pale ulipo, turudi nyumbani tukaishi kama zamani. Hivi mfano unachukuaje ndugu yangu?
Wewe James, sikiliza nikwambie. Kwanza huyu hapa hatoki kwenda nyumbani kwako. Sijui unanielewa? Alafu kama umekuja na mada hiyo, mimi naomba uondoke.
Sasa brother, mbona unamgeukia wakati huyu sio ndugu yako? Mimi ndugu yangu mimi namjua huyu.
Hivi wewe unawezaje kumwacha ndugu yako ambao mmetoka kijiji kimoja, mkoa mmoja, mmesoma shule moja? Unawezaje kumwacha ndugu yako kwa staili? Alafu kabisa unajua umemwacha kwenye matatizo, umemwacha kwenye sehemu ambayo hajulikani. Unamwacha acha vipi hapa? Alafu leo hii unakuja tu kirahisi rahisi, unakuta ndugu yako hapa, eti unasema oh, mimi sijui nimekuja na kuomba tuende tukaishi nyumbani. Hivyo wewe na kuingia akilini kweli hiyo James?
Lakini blaza, huyu wewe sio ndugu yako. Mimi huyu ni ndugu yangu, ndio maana nikaamua kumtafuta. Na wewe baadaye kunisaidia ndio unazidi kunikandamiza. Lengo lako nini? Naomba unisaidie kuongea naye, niweze kurudi naye nyumbani.
Labda nikutoe wasi James. Kuhusu familia yangu niachie mwenyewe, na kuhusu maisha yangu anaweza akayaongoza. Na nashukuru kwa kunikaribisha katika mji, na ninashukuru kwa kunionyesha nini maana ya maisha.
Mfano, huyo ndugu yako wewe malizana naye wewe. Mimi sina issue yoyote hapa. Utajua naye mwenyewe kama utamkubalia kurudi kwao, kama utafanyaje utajua wewe.
Blaza, samahani bwana, mimi nakuomba ndugu yangu, zungumza naye niweze kurudi naye nyumbani.
Ngoja nikuelekeze James. Siku zote ndugu sio kufanana, ila ndugu ni kusaidiana. Kama ulishindwa kunisaidia awali, hautaweza kunisaidia sasa. Ila cha kushukuru kuwa sina roho kama uliokuwa nayo wewe, na ndio maana niliweza sana kuyaflash mambo yote mapema, na niliweza kukusamehe kabla sijafika hapa, kwa sababu nilimwachia Mungu na yeye ndo anajua hatima yangu. Kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa. Asante sana. Na kingine, wewe nenda tu, mimi sitoenda popote.
Fana, mbona unafika kote huko? Mimi mbona nimeweza kujishusha kukufuata wewe, halafu na tena unanikataa mimi kweli ndugu yangu? Mfana mimi kweli unanikataa mimi ndugu yako kweli? Umezamia kwamba mimi niende?
James, samisha kwambia uende. Kama utakuwa na shida nyingine kuja kumtizama utakuja hapa. Lakini kwa sasa hivi amesema wewe bora uende. Nenda njia hiyo nyeupe, nenda.
Basi sawa, kwa sababu nishajua nakaa wapi ndugu yangu. Mimi nitakuwa nakuja kumsalimia.
Sawa, nenda.
Karibu.